Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, leo, sio kesho, leo, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, leo.
Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Somo letu lina kichwa kifupi kinachosema aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Yes. Amen.
Ungeitika tena kwa nguvu.
Amina.
Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Amen.
Marko 9:23.
Kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 23, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akamwambia, ukiweza,
Ukiweza,
yote yawezekana kwake yeye aminie.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Yes.
Embu anzia mstari wa 20.
Mstari wa 20 nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu.
Endelea.
Akamuuliza babaye, amepatwa hata tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia.
Ukiweza neno lolote, utusaidie na kutuhurumia.
Yes. Hurumia.
Sema amina. Sasa Yesu anarejea neno lake, anamuuliza ukiweza?
Yes.
Manake akamwambia yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Aaminie. Yes.
Sema amina ya radi na Yesu hapo.
Amina.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu. Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu.
Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Nani huyo? Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Yaani nani?
Yes. Tayari. Kristo.
Kristo.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen. Yes.
Kwa sababu hiyo sasa, aaminie na kubatizwa, ataokolewa.
Yoyote Yes. Amen.
Asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Amina.
Kuna watu wengi sana wamezaliwa katika imani, baadaye wakaletewa uamsho katika dini na madhehebu yao, wakaendelea na ubatizo ule ule wa zamani wa maji machache, wakiaminishwa ya kwamba wamebatizwa.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes. Amina.
Hapana. Kwa maneno ya Kristo, aaminie ni mpaka uwafundishwe uamini, na utakapoamini Na kuchukua hatua ya kwenda kubatizwa, utakuwa umeokolewa.
Ehe. Amina. Ehe. Amen. Yes.
Usipoamini unatembea katika hukumu.
Ndio. Amina.
Na hukumu ya umaskini, ufukara, madeni, magonjwa, vifo, bado iko juu yako.
Yes. Ndio. Ndio. Ipo.
Ukimwamini Yesu na kuchukua hatua ya kwenda kubatizwa, manake imefutwa hukumu yoyote uliyokuwa nayo.
Ubatizo, Amen.
Kama kulikuwa na kifo kinakukabili, kimefutwa.
Ndio.
Kama ulikuwa umehukumiwa kuwa na maisha ya ukame mpaka siku zako za kufa, hiyo hukumu inafutwa moja kwa moja.
Amen.
Kuokolewa ni kwa mtu anayeamini, ndiye anayechukua hatua ya kuingiza imani yake kwenye matendo na kwenda kubatizwa.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Mwandishi anatuambia Pasaka wetu Kristo ameshatolewa
Amen. Ndio tayari.
Kwa hiyo Pasaka yetu ni nani?
Ni Kristo.
Pasaka ya zamani ilikuwa ni sikukuu ya vibanda.
Yes. Yes.
Pasaka ya zamani ilikuwa ni kutoka Misri kwenda Kanaani.
Amen. Amina.
Alitolewa mwanakondoo.
Yes.
Damu ikapakwa kwenye miimo ya milango.
Amen.
Lakini katika Agano Jipya, Pasaka wetu ni Kristo.
Amen. Amina.
Pasaka ya zamani. Kutoka sura ya 12
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 Mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
mstari wa 7.
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ndiyo.
Mstari wa 8. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Endelea.
Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Mstari wa 10. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Endelea.
Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtakula kwa haraka.
Ndiyo.
Ni Pasaka ya Bwana.
Pasaka ya nani?
Ya Bwana.
Mstari wa 22.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Mstari wa 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Kamata breki pale.
Yes.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 24 naingia baba.
Kamata breki pale.
Amen.
Marko 10:45.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake 45. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Iwe nini?
Fidia ya wengi.
Mwili wa Kristo ulitolewa ili kulipa fidia,
Yes. Asante Bwana.
ambapo katika Agano la Kale ilitolewa mwanakondoo ambaye ndiye aliyechinjwa kwa kulipa fidia.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Na yule malaika wa maangamizi alipopita, akaiona nyumba iliyochinjwa mwanakondoo huyu na kupaka damu kwenye miimo ya milango.
Yes. Amen.
Manake alipita juu.
Yes.
Hakufanikiwa kuingia kwenye hiyo nyumba.
Amen.
Kwa sababu hiyo nyumba tayari imeshakombolewa.
Tayari.
Na damu ilipakwa kwenye miimo ya milango.
Amen.
Ilikuwa inahusu nini?
Yes.
Pasaka ina mahusiano makubwa na hatima za watu.
Amen.
Mlango ndio unaopita.
Yes.
Na kuingia na kutoka.
Amen. Amina.
Mlango ndio unaopitisha vitu vyote vya thamani, vikubwa na vidogo.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo kuna watu milango ya maisha yao imefungwa.
Ndio.
Kupitia Pasaka hii tunaenda kukupaka damu kwenye mimo ya milango.
Ndio. Amen.
Vile vitu havijawahi kupita kuja kwenye maisha yako, Pasaka hii inaenda kufungua milango.
Ndio.
Vitaanza kuingia kwenye maisha yako.
Njoo.
Kwa nini damu?
Yes.
Kwa sababu kuna familia zina makafara ya umaskini na ufukara.
Amen. Amina.
Kuna vitu haviwezi kupenya kuingia kwenye hiyo familia, kwa watoto wa kike wala wa kiume.
Yes. Amina.
Sema amina ya radi. Na ni mpango mkakati kabisa wa shetani kwamba kuna maagano, kuna damu, kuna kafara zimetolewa ambazo milango ya maisha ya familia hizo haiwezi kuruhusu magorofa, haiwezi kuruhusu viongozi, haiwezi kuruhusu makuhani, haiwezi kuruhusu watu wakuu wanaoendea kwenye hatima zao wazaliwe kwenye hizo familia.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes.
Kuna kafara kabisa zimefanywa pale.
Amina.
Ndio maana ni lazima Mungu anapotaka kuwakomboa Israeli ni lazima atoe fidia, mwana kondoo, na yule mwana kondoo atachinjwa, damu itapakwa kwenye miimo ya milango.
Ndio. Sante Bwana. Yes. Amen.
Yule mharibifu anayeharibu watoto wa kiume walitakiwa wawe wafalme, anayeharibu watoto wa kike walitakiwa wawe malkia, lakini wanakuwa makahaba, wavuta bangi, wasagaji, mashoga,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
wanaharibika. Yule mharibifu ili anapoharibu wa Misri asiwaharibu wa Israeli.
Ndio. Amen. Amen.
Na mimi ninaagiza damu hii ya leo inapopaka kwenye miimo ya familia yako, watoto wako wa kike na wa kiume hawataharibika, na wala uchumi wao hawataharibika, na hatima zao hazitaharibiwa katika damu ya Yesu.
Leo leo, amina. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Viko vitu vingi vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu anataka vipite vije kwenye maisha yetu, kwa sababu hatujawekwa wakfu, hatujatengwa kwa damu ipakwe kwenye miimo ya milango, ili tuwekwe wakfu mbele za Mungu, ili kulitumikia kusudi la Mungu na kuziendea hatima alizotuandikia katika vitabu vya hatima zetu.
Amen. Amina. Bado. Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Shetani anafanya maagano mengi sana kuhakikisha anazuia watu milangoni.
Mengi. Amen. Yes.
Unaweza ukaketi katika mlango uitwao mzuri, lakini usifanikiwe kuingia ndani ya hekalu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa kiwete mmoja alikuwa anaketi katika mlango uitwao mzuri.
Amen.
Petro na Yohana wakamkuta mlangoni.
Amina.
Wakamwambia, sisi fedha hatuna hapa mlangoni, dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakusaidia leo, uingie ndani uache kuishia mlangoni.
Hatuna. Yes. Hatuna. Leo Amina. Yes.
Biblia inasema akampa mkono, mifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaingia ndani ya hekalu, akaanza kurukaruka, na watu wakamtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa.
Ndio. Ghafla Amen.
Ni lazima ukutane na mtu mwenye uwezo wa kufungua malango yako yaliyofungwa, ili uweze kuingia unakostahili kwenye hatima yako.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amina.
Watu wengi wamejikuta wanashindwa kuingia kwenye uchumi mkubwa, wanakwamia mlangoni, wanakutana na watu wanawapa idea nzuri, wengine wanawaahidi na kuwapa mitaji, lakini kuingia kamili kwenye mfumo wa mafanikio, kuingia kwenye madaraja ya wamiliki wafanyabiashara wakubwa, viongozi wakubwa, watu wenye hatima kubwa, wanaishia mlangoni.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo hautaishia tena mlangoni, nataka uingie ndani kwenye kundi la mabilionea, na wewe uingie.
Naingia. Naingia.
Nasema hautakwamia mlangoni, nataka uingie kwenye level, kwenye madaraja ya watu wakubwa.
Amen. Ndio. Naingia. Amina.
Ruka juu, sema nitaingia na Yesu Mungu mkuu unisaidie.
Nitaingia na Yesu Mungu mkuu unisaidie. Sindikiza kwa makofi mazito kwa Yesu.
Fresh Spring Fellowship, ngome
Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Tembo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Oresta Anthony Mkua kutoka Songea.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Namtukuza Mungu wa kuhani Musa Mwacha mahali hapa.
Ndio.
Nilikuja hapa nikiwa nimepigika na magonjwa. Nilikuja wiki ya jana.
Ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na presha ya kupanda, ya kushuka vyote, lakini pia nilikuwa na hitilafu ya figo na kibofu cha mkojo ambayo ilisababishwa na operation.
Figo zilikuwaje?
Yaani nilifanywa operation.
Figo ilikuwa na tatizo gani? Ilikuwa ni moja au zote mbili?
Operation ilikuwa ya tumbo, lakini katika kunifanyia operation haikufanywa kwa usahihi, ikaniletea shida kwenye figo na kibofu cha mkojo, ambapo ilipelekea mkojo kutoka wenyewe.
Unakuwa unatoka bila taarifa.
Ndio, hata nikisafiri tu kipande kifupi labda kwa IC basi.
Kwa sasa figo zilipata shida gani? Zilifeli au ilikuwaje?
Yaani siwezi nikaielezea vizuri.
Kwamba sasa figo zikawa zina matatizo.
Zilikuwa zina matatizo ambayo ilikuwa anafanya mkojo utoke wenyewe mara.
Sawa, baada sasa ya kufika hapa na maombi,
Baada ya kufika hapa nikakutana na ile ibada ya kukanyaga mafuta ya matatizo sugu.
kuchovya miguu kwenye mafuta.
Ndio. Baada ya hapo matatizo hayo yote yaliisha hapo hapo na mtukuza Mungu.
Figo zikawa zimekaa vizuri na presha nayo imetoweka na ile tatizo la kutokwa na haja ndogo mfululizo limeisha.
Kila kitu kimekaa vizuri. Kila kitu. Hakuna saizi naweza kukaa hata masaa 12 bila kwenda.
Umepona kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Nina shuhuda mbili.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Maria Michael.
Shuhuda wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya na ugonjwa wa homa ya ini.
Ulikuwa unasumbuliwa na homa ya ini
Ndiyo, tangu mwaka 2020.
toka mwaka 2020.
Ndiyo. Nilipokwenda kupima hospitali, waliniambia nianze kliniki, nikasema hapana sianzi, nikawa nahudhuria.
Kwa sasa ukapimwa ukagundua kwamba una homa ya ini toka 2020.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada sasa kuja hapa kwenye maombi,
Baada ya kuhudhuria maombi, nimekwenda kupima, wameniambia sina homa ya ini, ni mzima.
ini limekaa liko vizuri kabisa.
Ndiyo, liko.
Hebu inua tena mikono juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi, chapa na vigelegele vingine vizito. Shuhuda pili,
Shuhuda ya pili ni kwa ajili ya mama yangu, alikuwa kule Tanga, alikuwa akisumbuliwa na tumbo. Alipokwenda hospitali wakamwambia kwamba kizazi kimeharibika, kinapaswa kutolewa.
kwa manake kwamba kizazi kimeoza, kinapaswa kutolewa.
Ehe, kinapaswa kutolewa. Akasema hapana, ngoja niende Muhimbili maana kule ni hospitali kubwa. Alipokuja huku nikamwambia kabla ya kwenda huku hebu twende kwanza Ngomeni. Tukaja ibada moja tu tukaomba hapa, kesho yake akaenda kule Muhimbili.
Ndio.
Kufika wanapitisha kwenye vipimo ili wahakiki, wakamwambia mbona huna tatizo lolote?
Kizazi kiko vizuri kabisa, hakijaoza tena.
Kizazi kiko vizuri kabisa, hakijaoza.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo, sindikiza na vigelegele vikubwa. Woo! Yes. Yaani kaenda kupima akaambiwa kizazi kimeoza. Vipimo vikaonyesha kwamba kizazi kimeoza
Kilikuwa kimeoza kabisa,
na kinatakiwa kitolewe.
natakiwa kitolewe.
Umekanyaga hapa ibada moja tu,
Ibada moja tu ameshiriki hapa,
baada ya kwenda kwenye vipimo tena kwa mara nyingine, kizazi kiko vizuri kabisa,
akaambiwa hakuna tatizo kabisa. Wakamwambia daktari, nani amekuandikia hivi? Mbona majibu haya sio hayo uliyotoka nayo?
kizazi kimekaa sawa sawa.
Sasa.
Yesu Kristo ngomeni ameshamaliza kila tatizo. Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza na vigelegele vya kutosha.
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ya kwanza nilikuwa siwezi kuja hapa bila mtu kunileta kutokana na presha ya kupanda na kushuka.
Na ulikuwa unasumbua na pressure. Na pressure imekusumbua kwa muda gani?
Ni kama miaka 5.
Miaka 5.
Ila mitatu ndio ilizidi zaidi, nikawa naenda kutundikiwa madripu mara kwa mara. Baada ya kuja hapa kutumia vifaa vya kiroho, nimepata uponyaji.
Pressure imetoweka na umepona kabisa.
Imetoweka. Shuhuda wa pili, namshuhudia huyu mwanangu hapa. Alikuwa shuleni tukapigiwa, alikuwa analalamika tumbo.
Ndio.
Akaenda shuleni kwenye mitihani kwa sababu ndo ameingia form 4.
Baada sasa ni nini kilitokea?
Nikapigiwa simu kule shuleni kwamba mwanao amezidiwa, tukamchukua kapelekwa Amana, Amana wakasema apelekwe Muhimbili. Kumpeleka Muhimbili, madaktari wamemcheki wanasema ubongo umesheki.
Ubongo umesheki.
Umesheki. Baada ya hapo nikasema mimi huyu mtoto wangu ubongo haujasheki. Akarudi nyumbani mtoto akazimia, ajitambui, ananyoka, anasema mimi nakufa, roho ya mauti ikawa inamfuatilia
Kwa maana yake akaambiwa sana shida kwenye ubongo.
kwenye ubongo. Ikabidi nitumie vifaa vya kiroho. Nilikuwa na kadi yake nilimchukulia hapa madhabahuni.
Kadi ya ujenzi.
Kadi ya ujenzi. Nikainua juu nikasema, Bwana Yesu, kama mtoto wangu ataniacha kabla sijamaliza deni madhabahuni pale itakuwaje? Baada ya siku mbili tatu, jana kweli amekula mwenyewe, siwakulishwa tena. Na leo nikamwambia leo tutainuka hapa twende madhabahuni pale.
Kwa hiyo kapona kabisa. Vigelegele vikubwa, ongeza tena amina nyingine nzito.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
Acha kuitika kwa kunong'ona, hebu itika kwa nguvu zote. Hebu salimia tena.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Joseph.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri miaka 10.
Miaka 10 unasumbuliwa na bawasiri.
Ndio, nimezunguka herbalist nyingi hapa mjini. Na kwa waganga nimeenda.
Vikashindikana kote.
Ikashindikana.
Baada ya kufika hapa Ngomeni.
Baada ya kufika Ngomeni mwaka jana, nimekuja kama Tomaso.
Ndio, ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini kabisa.
Kasema ngoja nikaone.
Ngoja nikajionee. Nimefika mahali hapa na kutumia vifaa Vya kiroho.
vya kiroho.
Nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Sasa unaamini vizuri.
Sasa nimeamini.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo.
Yes.
Ongeza tena vigelegele vizito.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kasereka kutoka Kongo.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa na magonjwa ya sukari inanitatiza miaka mingi.
Ulisumbuliwa na sukari kwa miaka mingi.
Ndio.
Na ulipokuwa unapima sukari yako ilikuwa inafika ngapi?
Ilifika 400.
Manake ndio wewe ambao kuana alikunyanyua hapa ile juzi.
Ndio.
Ibada ya Jumanne, ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Kwamba ulikuwa sukari yako ilikuwa inafika 40.
Ndio.
Ukipima.
Ndio. Hapa nimepona, nimeenda faa kipimo, yote imetoweka.
Baada ya maombi umepona.
Yote.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hapana, hujaelewa, nyanyuka tena. Chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo, piga tena amina kubwa. Kwamba umesumbuliwa na sukari kwa miaka mingi.
Ndio.
Ulikuwa kipima ilikuwa inafika 40.
40.
Lakini baada ya maombi umeenda kupima ni ngapi hapo? Ameandika nomo kabisa.
Imekuwa 5.9.
9. 5.9.
Ndio.
Iko nomo kabisa.
Noma.
Kwa nini kigelegele chako hakipo? Hebu ongeza tena amina nyingine zipo. Chapa na vikule studio, mngekuwa mnasindikiza na kitu ingependeza kabisa hapo ulipo. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Ushuhuda wangu wa pili, binti yangu alikuwa anasumbuliwa na yani anaingia hedhi zaidi ya miezi 3.
Damu inatoka mfululizo.
Ndio, lakini baada ya kuja hapa lile tatizo kwa mtoto wangu liliisha.
Limeisha kabisa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa.
Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.